Tuko naendelea mu ma quarantaine.
Trop d'avance.
Comme
Rolls Royce.
Sur moto.
Inakuwa moto gani ile? Mtoto wangu asikuwa nasikia nikiambia hivi hivi ataniraisonner. Anakuwa ile liberté d'expression sana anakuwa na yake. Vi atanikomprendre, atanipiga hata ma vraie ligne za bien hizi ndaendeleshe. Donc mtoto akuwa na confiance mumie, unaona?
Mina kwa sévère mais unaangaliaka aussi. Siko za vitu vinakuyala mkinywa. Sasa ninaona hii video mwa hivi, eh? Mera mwa hivi ku plateau ko émission mwa hivi ya kusikilisha makupla. Hapana hivi ya maaventure banda bashatayarisha. Ayo ni vie wa kujiheshimia bro. Eh? Bibi yake ayampatia ku plateau. Bibi yake aliongea ni wakule ma Côte d'Ivoire.
Ah, Naasson Namji.
Oh, Dixon.
Banasema ye mtu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Ah, Nemji.
Unaona ulitayarisha jina yangu mwanzo tu hivi tu pa. Unaharibisha.
Lere retimena mon frère.
Tupige Masolo Podcast épisode Très bien.
39.
Tuko naendelea mu ma quarantaine.
Trop d'avance.
Comme
Rolls Royce.
Sur moto.
Inakuwa moto gani ile?
Wasanii wetu wa star. Ah la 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 la. E wana référence ya wote kwa kwanza quel genre de parent? Na usijitape, sema tu.
Bro. Mi question yako si comprendre. Quel genre de parent aye?
Utakuwa mzazi wa aye, ukijiona comme un parent, unajiona parent wa aye devant tes enfants.
Parent mweko cool. Iko cool na watoto wake. Parce que bon, ile kwanza kukua cool, ile kabisa iko certifié. Kwa cool na kwa communicative. Unaona? Mtoto wangu asikuwa nasikia nikiambia hivi hivi ataniraisonner. Anakuwa ile liberté d'expression sana anakuwa na yake. Vi atanikomprendre, atanipiga hata ma vraie ligne za bien hizi ndaendeleshe. Donc mtoto akuwa na confiance mumie, unaona? Kiuko ule vie mwenye vie kia mwambie hivi hata sana. Sikia kwanza kisha unamudirige. Mais aussi il faut toujours en tant que vieux, il faut toujours unakuwa na ile unakuwa kale kabubaba tu quand même. Siko kila kitu sasa mtoto anaanza kupanda kukichwa. Unaona?
Na kuchezea.
Ile kabisa mais ile ni mie. Mais mimi najua ke wanasemaka seme mtoto sana kia mumonde mon cher. Akushanjaka complètement. Complètement. Ile ni yangu niko nasema hapa. Haya vene. Sasa vene hapa bro. Utaanza jiuliza mama, mbona kwa sababu napanda bazimu? Unaanza cheza rai, waboro mwa hivi, wa nini, unaona?
Si njo bien lakini.
Njo bien.
Être un parent présent.
Voilà. Njo ile.
Parce qu'on avait hii génération yetu ya leo nilikia ona ni génération qu'on napenda kumaliza traumatisme kwa batoto. Parce que ndio tulikuwa formé, forgé, mais comme limite moi hivi tulikuwa nayo, unaona. Swanza kusile leo unasema una limite kusema no utakuwa naongea na mtoto nini nini nini, shiko ma limite moi hivi ulikuwa nayo yake kuboromoa kumzazi acha kwanza.
Sina mia.
Bobote ule bezi kwa bimwa mais peut-être vie au mère no kutapita hivi unaona. Mais ba leo biko napenda bakate vile vyote unakutana iko na ma inconvénients aussi na iko na ma avantage.
Mais bon, oui. Mais aussi unajua bon, Mungu naye anakuwa na vyake. Mimi ndajidécider niko hivi. Kumbe Mungu atakia nipatia sasa bibi mwenye sasa yeye kote yake yeye atakuwa sasa nyingine kingine ka kote mwa hivi kingine kiko mpe unaona différent. Kinye watoto c'est faut pas mm, au moins niambie ndio vie. Kiniambie mais unaona. Donc unazipanga vile ndio unasema mbo tusikie nisikie leta ile life ya peut-être entre guillemets kama mtu alitesekaka mu nani kama vya alikuwa anakurea kama nini sema mimi watoto wangu watakuwa vile. Kumbe bibi yako sasa yenyewe atakia ni ile tabia sasa. Unaona?
Yeah.
So nata munani na anakuonesha no na hivi na hivi na hivi mbo foyer ni bibi na bwana utamwikala kukichwa unaambia no ni hivi na hivi na hivi wala utakuwa bwana vile.
Sione, sizani. Mais mina kwa sévère mais unaangaliaka aussi.
Siko sa vitu vinakuyala mkinywa. Sasa niliona hii video mwa hivi, Mere mwa hivi ku plateau ko émission mwa hivi ya kusikilisha macouple. Hapana hivi ya maaventure banda bashatayarisha.
Ouais.
Ayo ni vie wa kujiheshimia, bro. Bibi yake ayampatia ku plateau. Bibi yake aliongea ni wakule ma Côte d'Ivoire. Bwana gani mwa bwana palikuwa kushaha. Bwana sheshio nyana ikale. Ngosha haya munyumba. Bwana kila kitu anaenda anambia kwetu ananichongea. Anafanya nini? No, no. Journaliste anajua anakuwa sasa mpola ambia no suna yo enezi. No, inakuwa nini? Paka anashimama na micro. Shana ule mere haiko na micro tusikie yuko. Bro kaza ye mtu anasema na yaluona ako.
Ndio anasemaka ifo na bro ava oe bro. Bwana.
Basi sasa unaya malchance nena kia kuwe. Kama anakuwa shaji préparer mais kama tu kia mtema kuni ilikuwa tu shakufata.
Tena kutosheza makucha.
Donc le bore faut kuomba
Antuka mwamuke mwema
sacrifice mingi juu inakuwa mimi naona sa tombola.
toka kwa Bwana.
Parce que kuko émission mwa tulisemaka kuko episode mwa nilikuonyesha que hakuna mtu mwenye alishaoa atakia kuambia oh ni mbani. Bana kwambiaka tu ingia juu bana kila mtu atakuwa na experience yake mais kuko maona maba. Sasa kwa wale walioa fo
Bro, mimi na yo famille, bon famille moi venye.
ni tombola yake alifaka.
Bro, nasema il faut kuoa tu mzuri. Il faut kuoa mzuri bro. Juu famille tu comme désordre tout moi hivi, ma conflit moi hivi nini. Bon, si quand même tulipata les grâces, hein. On n'a pas vu nos parents, on n'a pas vu nos parents wakona gombana, ma conflits mwa hivi. Hiyo ni grâce na sana shukuru Mungu patia wazazi ya vile. Hata kama wako na ka conflit kao hawataonyesha watoto kama tuko na, unaona, bitapitiana tu amo vile, unaona. Tulikomala vile, bon, nashukuru Mungu. Niko wengine sasa wenye bro, kwa esprit, kwa napitia vitu kuna sema mama,
Terrible.
Terrible mon cher, terrible.
Mambo haiko facile.
Eko facile man.
Ni kuomba tu Mungu juu kwa vingine vinafika kwa nakutana ki hapa nishengia mai lazima niloane.
Mungu ndio vyote man.
Ba mingi sana walikutana na ma situation et puis ça batoto washengia muje
Basi ndio piège sasa ile unakia pa shakubania pale.
mambo
Taenda wapi?
situbikufe ya moto vile
Taenda wapi?
bisha gandamana vitu vinaga
Naona bwana anaanza kubulo. Anza sikia sasa nirudie tena kupale sasa hii tende kala tena na ule tena tena nisipatie ma stress. Na baki yake no ni wa mabulo, ni wa mabulo nini?
anabakia kungani kubwa.
Kuma kiko mafasi mwako anapenda tu achoke tu afie kupale pana kufazi.
Na aussi niliona nani padiri mmoja alihubiriaka juu ya esprit aussi ya unaona ile kukua bien, kuishi bien na watu, ile kupatia mtu paix du cœur. Akapana mfano akasema mnaona à l'église hein, batu sama banajiona bakristu sana mpaka unaanza juger mwingine.
We.
Ase mtona bakristu mko kukanisa, mko ni munekala, unaanza tuko sahi kwa émission. Watu wako tu mkanisa wanakala telefone inalia. Unaona ile calme ya église. Batu te banakuangalia sasa ndio shetani, sasa unaleta shetani unamwikalisha kukiti.
Shetani angalia huyu.
Watu wanajiuliza pourquoi saa hii saa mahubiri njo we telefone yako inalia
Njoo we telefone yako inalia. Na John uliacha, John ukutia msilencie. John ukuizimisha.
Si Satan huyu tu iko nashimama mbele yetu anakia tu distraire. Paka njuza Yesu wangu.
Ndio nani Yusuf Ali mpaka c'est certains des religieux t'éloigneront de Dieu.
Donc sasa inalia vile ule bwana akatoka na stress. Juu bana akamwambia mimi paka protocole akakuya.
Ah?
No papa bi unafaa iko mzuri, zimisha ile telefone.
Ah?
Sasa kwa Mwagila akasikia fo kanini. Akaenda juu ile stress alikuwa anapiga bière nini, akaingia ke nani bar moja hivi akaikala. Iko stressé. Akaanza kunywa bouteille, bouteille, bouteille. Sasa nitalete ingine, juu azogeze hii batie ile place ingine, unaona ile ma stress nini, kumbe ikaingia pembeni ya comptoir ile bouteille.
Nini?
Po!
Tena kiangu.
Tena ikaanguka.
Mama.
Sasa ilivunjika akasema basi vile vile wananifanyia mkanisa nataka.
Yeah.
Anata shima akamwambia no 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 no. Le client est roi. Tuna ile ni erreur ilipitikana, non, sens-toi à l'aise nini. Manager akamwambia serveur non, kia tosha hivi vitu, akatosha nini, akamwambia na leo kuko offre tunakuongeza. Donc ile nani tunakuoffrir ingine bière. Lui akasema ah bon? Kumbe hapa sasa ndio c'est la famille.
Hapa ndio église.
Bwana, Kuangalia kisa alikuwa maltraité huku na anaangalia huku, huku ni erreur, huku na alivunja. Mais wanaambia no, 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 it's okay, it's okay. Wewe ni client, nini nini, kunywa yako nini. Bon. Ule vyake alikuwa anatoka tena mule. Chaque après boulot, apitake pale kubaka, anakala pale comptoir. To anasema que njo ule padri akasema, mnaona mfano wapatia. Tunaonyesha église, tunaonyesha bar. Mtu anaendaka kwenye anajisentir iko na amani ya roho. Hawezi na wewe uko ima, hawezi enda jitia fasi kuna kutana uko na roho iko na kuluma, uko enda una souffrir ni no. Utalâcher prise. Na njo anatuma ule vieux alikia kutana ke hapa yangu mimi yangu niko jisikia niko pas mal. Akaenda kabaki hapa.
Mwe pale.
Donc ça moi tuenda tuko na stress sana, unadhani hao nyinjo sawa ba saint.
Bro, hakuna saint. Mimi ile kitu, en fait, mimi ile kitu nishai comprendre. Nishakuwa mtu akifanya kitu, c'est qu'il y a Une raison yenye imeacha amefanya.
une raison.
L'erreur est humaine. Kitu ya kufanya ni kucomprendre. Na amri ya kabambi ni kupendana, mon cher. Tupendane. Tanki hatupendane hatutakuwa na amani. Kama vikwazo tu na nini. No. Tupendane, mon cher.
Tunamalizia kupale tupendane. Na mutupende bandugu, mutusupport. Tufike mbali.
Ndio kweli ile.
Mutupende. Mujiabonner, muaime na mupartager. Surtout mucommente pale. Tukutanane kwa émission ya kufatana, ya kufata. Comme d'habitude, kwa wote yuko nakuwa pale toujours kufuatilia zote sisi kunafata. Tunawashukuru sana.
Merci.
On se retrouve à la prochaine.
Na shi tunawapenda sana.
Basi. Sisi tunapenda nao batupende. Ciao.
Ciao.